Bana, katika story ambayo hivi sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni kwa nini Founder TZ hajaweza kupanda jukwaa la Wasafi Festival, ambapo festival hii imeweza kuanza pale Mtwara kisha ikahamia katika mikoa mingine, na Mbeya ndio ilikuwa wiki ya mwisho ambayo imeweza kufanyika tamasha hili, na sasa hivi wanakwenda kukichafua ndani ya mkoa wa Iringa. Sasa mashabiki wengi wamekuwa wakijiuliza ni kwa namna gani ambavyo Founder TZ hajapanda mpaka hii leo kwenye jukwaa la Wasafi Festival, licha ya kuwa Babu Tale kabla ya Founder kuweza kufika Dar aliweza kusema kuwa atamfanyia mpango kijana Founder TZ kuweza kupanda katika moja ya majukwaa ili kuweza kuonyesha uwezo wake mkubwa kabisa na kumtambulisha kwa Watanzania wote ili waweze kumfahamu Founder TZ. Lakini mpaka sasa hakuna kile ambacho kimeelezwa kwamba Founder TZ huenda akapanda katika moja ya majukwaa hapa nchini Tanzania. Lakini mashabiki wamekuwa na shauku kubwa sana ya kuweza kusubiri kuona dogo Founder TZ anaweza kupanda katika moja ya mikoa hapa nchini Tanzania, huku tetesi zikisema kuwa Founder huenda akapanda pale mkoani Kigoma ambapo ni mzaliwa wa pande za Nyarugusu, na Kigoma amekuwa na mashabiki wengi sana ambao wamekuwa wakimfuatilia Founder TZ kwa sababu ya uwezo wake mkubwa kabisa wa kuweza kuimba. Tumeona Dogo Danny Lunya akiwa ni miongoni mwa watu ambao waliweza kupandishwa pale Mbeya kwa sababu ni mzaliwa wa Mbeya. Hivyo basi watu wanaendelea kuamini kwamba Founder TZ huenda akapanda pale mkoani Kigoma kwa sababu ni mzaliwa wa pande za Kigoma. Sasa Founder ni mkali wa ngoma ya Nitatokaje, ngoma ambayo hivi sasa ina zaidi ya watazamaji milioni 2 kwenye mtandao wa YouTube, na ukiachilia mbali ngoma hiyo ametoa audio pia ya Ni Support, ngoma ambayo ina zaidi ya watazamaji 100,000, lakini vile vile kushirikishwa kwenye ngoma ya Msukule, kitu ambacho hivi sasa watu wanakifuatilia sana kwa Founder TZ, kazi zake mpya ambazo zinatarajiwa kutoka hivi karibuni ikiwemo EP yake ambayo tayari anaendelea na maandalizi yake kidogo kidogo. Licha ya EP hiyo ambayo Founder anaiandaa, lakini pia kuna ngoma nyingine nje ya EP ambayo itaachiwa hivi karibuni, na shauku ya mashabiki ni kubwa kabisa kumuona dogo Founder TZ akikiwasha katika tamasha la Wasafi Festival mwaka 2023. Sasa kwa taarifa nyingine nyingi zaidi, basi endelea kusalia nasi ZTV ambapo utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Ili kuwa wa kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.